Maana Mungu yuko hapa.
For the Lord is here.
Tumekuja hapa kukutana na baba yetu.
We've come here to meet with our God.
Haleluya. Hapa sio mahali pa mastresi, ni mahali ya furaha.
This is not a place of stress, it's a place of joy.
Angalia jirani yako, mwambie
Tell your neighbor,
Yesu anakupenda.
Jesus loves you.
Haleluya.
Amen.
Ninaomba kutulia kabisa. Utulie nyumbani mwa Bwana. Ambia jirani yako tulia nyumbani mwa Bwana.
Tell your neighbor, be calm in the house of the Lord.
Wengine hawajaelewa mahali walipo.
Many don't know where they are.
Tangu waliingia kanisani ni va vient wanaenda wanarudia, va vient wanaenda wanarudia.
Since they enter church, they come and they go.
Wakati unakuja kanisani unakuwa va vient unarudia, hauikae fasi moja.
When you come to the church, you come and go, not staying in one place.
Nakwambia ndugu yangu, nakuja kupoteza muda bure.
I tell you, my friend, you're wasting time.
Kwa sababu hautapata kile Mungu aliandaa siku ya leo.
For you won't receive what the Lord has prepared today.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Biblia inasema kwamba tetemekeni mbele za Bwana.
The Bible says, tremble before the Lord.
Tunyenyekee mbele za Bwana.
Humble yourselves before God.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kanisa la Bwana.
The Church of God.
Wakristo wengi
Many Christians,
wanakuwaka napoteza baraka kwa sababu ya mazoea.
they lose their blessings because of familiarity.
Bwana Yesu aturumie sana.
The Lord have mercy.
Bwana Yesu aturumie sana.
The Lord have mercy.
Mtu anapokuja kanisani, unakuja kukutana na Mungu wako.
When one comes to church, you come to meet with your God.
Unakuja kumwabudu Mungu.
You come to worship God.
Lazima uoneshe sura ya utulivu ndani ya kanisa.
You must have a nature of worshiping God.
Amen.
Amen.
Sio saa ya ibada inaanza, wewe tu uko kwenye simu unashuka unapanda unashuka unapanda, ina maana hauna na muda wa kuikaa kanisani.
Not the time the church starts. You stay on your phone up and down and having no time to pay attention in church.
Na wengine wako ndani ya kanisa lakini anachukua simu tu.
And many are in the church, but they're just on their phones.
Nakwambia ndugu mpendwa, Yesu yuko nabisha mlangoni.
I tell you, beloved, the Lord is knocking at the door.
Kuna wakati utakuwa ndani ya kanisa, kanisa linanyakuliwa, unabakia kwenye simu uko vavye.
There's a time the church will be taken and you'll stay on your phone.
Kumbuka hukuzaliwa na simu.
Remember, you weren't born with a phone.
Bwana Yesu atusaidie.
The Lord have mercy.
Bwana Yesu atusaidie.
The Lord have mercy.
Naomba kama unakuja kanisani kuwa serious.
I ask that when you come to church, be serious.
Wakati unapokuwa serious mbele za Bwana, na Mungu anakutendea seriously.
When you are serious before God, God will answer you seriously.
Amen.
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 Bwana Yesu atusaidie.
God help us.
Kwa hiyo ninaomba, hii ni onyo kwa kanisa.
This is a warning to the church.
Tafadhali sana usizoee eneo hii.
Please don't be familiar with this altar.
Hapa ni mahali patakatifu pa Bwana.
This is the holy place of God.
Unapoingia hapa, jaribu kunyenyekea tu.
When you enter this place, try to be humble.
Funga simu yako.
Turn off your phones.
Kama ni Biblia soma kwenye simu.
If it is your Bible on your phone, read it.
Kama ni mtu anakuita atakutumia audio, utaifuata baadaye.
If someone calls you, you can follow up later.
Sio kila wakati uko ndani ya kanisa unatoka unaenda yani hata ndani ya kanisa uko hamu lakini hauna hamu.
Not every time in the church you leave, you come. Even in the church, you're not really there.
Wakati wenzako wanakwenda kubarikiwa, wewe hauwezi kubarikiwa kwa sababu mawazo yako haina hapa.
When people are blessed, you won't be blessed because your mind is not here.
Bwana Yesu aturumie sana.
The Lord have mercy.
Hebu nitaomba karibu nafsi yangu nyumbani mwa Bwana. Weka mikono yako kwenye kifua tena.
I will pray. Put your hand on your chest
Tasema karibu nafsi yangu nyumbani mwa Bwana.
and say, welcome my soul to the house of the Lord.
1 2 3.
Welcome my soul to the house of the Lord.
Again.
Welcome my soul to the house of the Lord.
Amen. Bila kuponda muda,
Without wasting time,
tutakwenda kusimama sasa.
we'll stand.
Tusimame, tutasoma neno la uzima.
Let us stand. We'll read the word of life.
Tutakwenda kusoma katika kitabu cha Yohana.
We'll read from John
Yohana sura yake ya kwanza
chapter 1,
na mstari wake wa 14 basi.
verse 14.
Yohana Injili
The Gospel of John,
sura yake ya kwanza
chapter 1,
14 basi.
verse 14 only.
Amen.
Tunasoma Yohana wa Injili sura ya kwanza mstari wa 14 kwa jina la Yesu. Naye neno alifanyika mwili akakaa kwetu, nasi tukaona utukufu wake, utukufu kama wa mwana pekee atokaye kwa Baba, amejaa neema na kweli. Amen.
Amen.
Hilo ndilo neno la Bwana.
That's the word of God.
Tukwenda kutulia.
We may take our seats.
Najua katika siku zote hizi
I know all these days
Tuko naendelea kufundishwa na Roho Mtakatifu.
We are being taught by the Holy Spirit.
Last week tulifundishwa kwa ajili ya furaha
Last week we were taught about joy, the joy of the Lord.
ya Bwana. Na jana kwenye maombi tulifundishwa kwa ajili ya neema.
And yesterday we were taught about grace.
Na tukaambiwa kwamba kuna wakati neema hii itaisha.
We were told that their time the grace will run out.
Maana siku hizi tunazo dalili ni za siku za mwisho.
For the days we're in, we see signs of the last days.
Tukaambiwa kwamba tuendelee kuwa makini tukijitahidi katika kuendelea katika imani ya Yesu Kristo.
We were told to be alert and continue in the faith of Jesus Christ.
Maana siku moja atakuja kutunyakua.
For one day he will come to take us.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Na siku ya leo tutakwenda kujifunza hii neno ambao Mungu ameiweka kwenye moyo wangu
Today, we'll teach this word the Lord put on my heart
katika maandiko matakatifu hii.
in this holy scripture.
Hii ni Injili ya Yohana
This is the Gospel of John,
1:14.
chapter 1, verse 14.
Hapo ndipo kutakuwa maneno yetu ya leo.
This is where our word will be today.
Hallelujah.
Amen.
Neno la Mungu linasema kwamba kama vile msomaji alisema,
As the reader read, the word says,
neno alifanyika mwili
the word became flesh and made his dwelling among us.
akakaa kwetu, nasi tukauona utukufu wake, utukufu kama wa mwana wa pekee
We have seen his glory, the glory of the one and only Son, who came from the Father, full of grace and truth.
atokaye kwa Baba, amejaa neema na kweli. Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Teme yetu ya leo ni ufunuo wa kiroho.
Our message today is spiritual revelation.
Tutajifunza ufunuo wa kiroho ni nini.
Today we'll teach about spiritual revelation.
Amen.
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 Tunakwenda kuona ufunuo wa kiroho ni udhihirisho wa Mungu
We see spiritual revelation is the completion of God
kwa mwanadamu.
to men.
Amen.
Amen.
Unatuwezesha kumjua Mungu na kufanya mapenzi yake.
It enables us to know God and to do his will.
Ni vigumu kufanya mapenzi ya Mungu
It's difficult to do the will of God without spiritual revelation.
bila ufunuo wa kiroho. Kwa sababu ufunuo huo
For this revelation teaches us
umetufundisha na kutuongoza kwa kweli ya Mungu.
and leads us to the truth of God.
Mungu anajifunua kwa watu wake kwa njia mbalimbali.
God reveals himself to people in various ways.
Bwana Yesu atusaidie.
The Lord help us.
Mungu anajifunua kwa watu wake kwa njia mbalimbali.
God reveals himself to his people in various ways.
Tunakwenda kuangalia kwamba huo ufunuo wa kiroho ni udhihirisho wa Mungu peke yake
We see this spiritual revelation is the revelation of God himself
anayejifunua kwa wanadamu
that reveals himself to men,
ili wanadamu wapate kufanya mapenzi ya Mungu,
that men can do his will,
ili mwanadamu apate kumjua Mungu zaidi, lazima apate mafunuo ya kiroho.
that human beings can know God more. They must have spiritual revelation.
Bwana Yesu atusaidie.
The Lord help us.
Bwana Yesu atusaidie.
The Lord help us.
Na Mungu huyo huyo anajifunua kwa njia mbalimbali ili mwanadamu apate kumkaribia.
And God reveals himself in various ways that men can come near him.
Kuna wakati Mungu amejifunua katika neno lake.
There are times the Lord reveals himself in his word.
Mungu anajifunua katika uwepo wa Roho Mtakatifu.
He reveals himself through the Holy Spirit.
Mungu anajifunua katika maono ama ndoto ama sauti ama matukio mbalimbali ya katika kiroho.
He reveals himself through visions or through dreams or his voice and certain consequences that occur spiritually.
Ndipo Mungu anakwenda kuongea na watu wake na kujifunua ili watu wapate kumuona yeye na kumjua zaidi.
That is how God speaks to his people and reveals himself that they may see him and know him truly.
Hiyo ndiyo lengo la ufunuo.
This is the purpose of revelation.
Mungu akijifunua kwa mtu, anatamani huyo mtu apate kumjua yeye.
When God reveals himself to a person, he wants that person to know him.
Anatamani huyo mtu apate kumwamini yeye.
He desires for that person to believe in him.
Anatamani huyo mtu apate kumfahamu yeye.
He wants that person to know him.
Mungu amejifunua.
God reveals himself.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Hallelujah.
Amen.
Kwa hiyo ufunuo wa kiroho
Therefore, spiritual revelation
unalenga sana kuwaongoza waumini wote kuelekezwa zaidi katika asili ya kimungu.
deals more in leading people to the nature of God.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Ufunuo wote ule ambayo mwanadamu amefunuliwa na Mungu unalenga zaidi mwanadamu ama muamini apate kumtambua Mungu deeper, apate kujua asili ya kimungu.
All revelation that is given to men by God, it is most leading to man or believer to know God deeper, to truly know the nature of God.
Bwana Yesu atusaidie sana wapendwa wa Mungu.
The Lord help us.
Na mwanadamu anapata kufanya mapenzi ya Mungu kwa sababu amefunuliwa na yeye Mungu peke yake.
And men must do the will of God because it has been revealed to God himself.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ufunuo, pointi yetu ya kwanza tutakwenda kujifunza tena.
Our first point in Revelation that we'll learn,
Ufunuo wa kiroho kupitia Yesu Kristo.
spiritual revelation through Jesus Christ.
Kuna watu wengi wanajiulizaka sana kusema kwamba Yesu ni nani.
Many people ask themselves, who is Jesus?
Bila ufunuo wa kiroho hauwezi kumtambua Yesu ni nani.
Without spiritual revelation, you won't know who Jesus is.
Amen.
Amen.
Bila ufunuo wa kiroho hauwezi kumjua ni nani.
Without spiritual revelation, you won't know who Jesus is.
Na ndio kwa maana katika mlima Yesu aliuliza wanafunzi wake, mimi ni nani?
That is why on the mountain, Jesus asked his disciples, he said, who am I?
Kuna wengine, kila mtu alisema jinsi alitaka.
Many people gave their own answers.
Lakini umoja tu alipata ufunuzi ambaye alikuwa anaita Peter, akasema wewe ni Masihi mwana wa Mungu aliye hai.
But one of them had a revelation by the name of Peter. And he said, you are the Messiah, the Son of the living God.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Haleluya.
Amen.
Yesu akasema kwa nguvu ya damu na nyama hauwezi ukasema jambo kama hilo.
Jesus said, by the power of men, you wouldn't be able to say this.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Inatubidi mpaka tuwe na mafunuzi.
But we must have revelation.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya. Ndio kwa maana neno la Mungu linasema katika somo letu la leo, Yohana 1:14,
Amen. That's why the Word of God says in our reading for today, John chapter 1 verse 14, the Word revealed himself.
huyu neno akajifunua. Mungu mwenyewe akajifunua kwetu.
God himself revealed himself to us.
Tukauona utukufu wa Mungu kupitia neno.
We saw the glory of God through the Word.
Hiyo ilikuwa ni mafunuzi ya kumtambua Mungu ni nani.
This was a revelation to know who God is.
Mungu anatambulika na kujulikana ndani ya Yesu Kristo.
God is known and he is revealed through Jesus Christ.
Haleluya. Maana kuna miungu mengi hapa duniani.
Amen. For there are many gods on this earth.
Kuna wa Mungu wengi hapa duniani na kuna wa Yesu wengi hapa duniani.
There are many idols on this earth. And there are many Jesuses on this earth.
Wengine wanaitwa Yesu Yoston.
Others call themselves Jesus.
Bwana Yesu atusaidie.
The Lord help us.
Bwana atusaidie.
The Lord help us.
Na wengine wanajiita na kujitambulisha duniani.
And others call themselves, there in Kenya, you see certain things occurring.
Huko Kenya mnaona vitu vinafanyika. Kuna mtu anasema mimi ni Yesu.
Someone calls themselves Jesus.
Bwana Yesu aturumie.
The Lord have mercy.
Lakini tunamjua Mungu kupitia Yesu Kristo.
But we know God through Jesus Christ.
Hapo mwanzo kulikuwa neno, naye neno alifanyika mwili.
In the beginning was the Word, and the Word became flesh.
Tukauona utukufu wa Mungu kupitia iye neno ambao ni Yesu Kristo.
We see the glory of God through this Word, who is Jesus Christ.
Emmanuel.
Emmanuel.
Amen. Mungu pamoja na wanadamu.
God with men.
Revelation. Spiritual revelation.
Amen.
Mungu akajifunua kwa mwanadamu.
God revealed himself to men, saying, do not go to other things.
Aseme jamani, msiende tena kwa vitu vingine. Msiende tena kwa mtu mwingine.
Don't go to a different person.
Mimi Mungu peke yangu ninashuka.
I, God alone, am descending, revealing myself to men now.
Ninajifunua kwa mwanadamu sasa. Bwana Yesu atusaidie.
The Lord help us.
Maana Yesu Kristo ni Mungu 100%.
For Jesus Christ is God 100% and human 100%.
Ni mwanadamu 100%. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Na yeye ndiye Mungu wa kweli.
Amen. And he is God, the true God.
Pigie Yesu makofi.
Clap for Jesus.
Asante Roho Mtakatifu, mpige Yesu makofi.
Thank you, Holy Spirit. Clap for Jesus.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Kupitia Yesu Kristo ndiko tunakwenda Mungu anajifunua.
Through Jesus Christ, God reveals himself.
Tunakwenda kumtambua Mungu katikati yetu.
We recognize him. We know God among us.
Mungu ndani yetu.
God in us.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Yahweh. Amena.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Ndio maana Biblia inasema
That's why the Bible says,
wakati Moise
when Moses
alipokutana na huyu Mungu katika mlima huyo wa Mungu,
met with God On the mountain of the Lord,
ilimbidi ajifunue Mungu kwake.
the Lord had to reveal himself to him.
Ndio alipata kumtambua.
That is when he recognized him.
Akasema mimi niko niliko.
He said, I am that I am.
Haleluya.
Amen.
Na maandiko nasema Yesu Kristo ni yeye yule jana na leo hata milele.
And scripture says, Jesus is the same yesterday, today, and forever.
Ni ile jina ya niko niliko.
It's the same name. I am that I am.
Yahweh.
Yahweh.
Mpigie Yesu makofi.
Clap for Jesus.
Kumbe tuna Baba.
So we have a Father.
Haleluya.
Amen.
Tuna Baba.
We have a Father.
Haleluya.
Amen.
Ambao alijifunua kwetu.
Who revealed himself to us.
Ingekuwa ni wewe ningemshangilia Yesu basi.
If I were you, I will rejoice.
Ingekuwa ni wewe ningepiga kelele kwa Yesu.
If I were you, I will clap for Jesus.
Maana tunaye Baba anayesikia maombi yetu kila wakati.
For we have a Father who listens to our prayers every time.
Asante Yesu Kristo.
Amen.
Pointi yetu ya pili,
Our second point,
tunakwenda kuona unawezaje, hii ni swali.
we see, this is a question.
Amen.
Amen.
Unawezaje kufuata Yesu
How can you follow Jesus
bila ufunuo wa kiroho?
without spiritual revelation?
Hiyo ni swali.
That is a question.
Angalia jibu yake.
Let us look at the answer.
Swali hii
This question
nasema
says,
hawezi kumfuata Yesu wala kujua utamu wa Yesu bila kuwa na mafunuzi ya Roho Mtakatifu.
you cannot follow Jesus or know the goodness of God without a revelation from the Holy Spirit.
Amen.
Amen.
Unaweza kujua Biblia sana.
You can read the whole Bible,
Una memorize ma verse biblique.
memorize all the verses in the Bible,
Unaweza kuitumia kwa kiwango kisi unataka.
and you can utilize them as you please.
Lakini kama hauna na revelation ya Roho Mtakatifu,
But without the revelation of the Holy Spirit,
itakuwa kama recitation, itakuwa kama gazeti, itakuwa kama journale.
it will be like something you just recite. It'll just be like a journal you're reading.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen. A newspaper.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Lazima uwe na mafunuo, upate mafunuo.
You must have a revelation.
Ndio utaelewa hii Biblia ni neno la Mungu.
That's when you'll understand that this Bible is the Word of God.
Bwana Yesu atusaidie.
The Lord help us.
Bila mafunuo ya Roho Mtakatifu, watu wengi wanachukua hii kitabu kama ni kitabu cha kawaida.
Without the revelation of the Holy Spirit, many people take this Bible as a regular book.
Anaweza kukimemorize kabisa, lakini mambo iko nafanya iko tofauti na kile kenye iko nasema,
You can memorize it all, but the things you do are contrary to what you say.
kwa sababu anapata mafunuo.
For there is no spiritual revelation.
Bwana Yesu aturumie.
The Lord have mercy.
Bwana Yesu aturumie.
The Lord have mercy.
Haleluya.
Amen.
Haleluya kanisa la Bwana.
Hallelujah, Church of God.
Unaweza kuwa na masomo ya ajabu, unasomea teolojia kiwango kikubwa, uko na madigrii na madigrii ya teolojia, lakini bila kupata mafunuzi ya Roho Mtakatifu
You can be educated. You go through theology school. You fill up many degrees. But without the spiritual revelation, you cannot stand accordingly.
hauwezi kusimama sawa sawa. Kitakacho kuongoza ni akili yako,
What will lead you will be your own wisdom, not the Holy Spirit.
sio Roho Mtakatifu, kwa sababu haujapata mafunuo
For you've not received spiritual revelation.
ya Roho Mtakatifu.
Amen.
Sijua kama inaeleweka hii. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo ufunuo wa kiroho ni kitu cha muhimu sana katika maisha ya Mkristo.
Spiritual revelation is very crucial in the life of a Christian.
Lazima Wakristo kuomba ufunuo wa kiroho ili wapate kumtambua huyu Mungu ni Mungu wa aina gani,
Christians must pray for spiritual revelation that they can know the kind of God that he is.
ili wapate kumjua Mungu huyu ni Mungu wa aina gani,
That they can know who this God is.
mpaka mafunuo ya kiroho.
You must have spiritual revelation.
Ndio maana unaona watu wengi
That is why you see many people.
anaongea sana, anasema maverse biblique,
They speak and read many scriptures.
na watu wengi wakishaanguka katika msimamo wa Kristo, imani ya Kristo,
And as many people fall in their walk as Christians,
wanakuwaka na maverse biblique mingi.
they fill up many verses.
Amena.
Amen.
Kama una na mafunuzo ya kiroho,
If you don't have spiritual revelation,
anaweza hata kukuangusha.
they can even deceive you.
Bwana Yesu aturumie. Na wewe ukifikiri kwamba kwa kweli iko mkweli, kwa sababu anajua maandiko mengi.
Have God have mercy. And here you think that truly they're in the truth because they know they can recite many scriptures.
Kujua maandiko mengi sio issue.
Reciting many scriptures is not an issue.
Issue ni kuwa na mafunuzo ya Roho Mtakatifu.
The issue is having the spiritual revelation.
Mpigie Yesu makofi ya shangwe.
Clap for Jesus.
Amen. Ndio kama unaonaka
That is why you see
Hata mtu hajawahi kwenda shule,
Even when someone who hasn't gone to school, the Lord can use them to preach the word of God, and people will be saved because the Lord has revealed himself in them.
lakini Mungu anaweza kumtumia, anahubiri neno la Mungu na watu wanaokolewa kwa sababu Mungu amejifunua ndani yake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya kanisa la Bwana.
Amen.
Haleluya kanisa la Bwana.
Amen.
Lazima kanisa tupende kupata ufunuo wa Roho Mtakatifu, ufunuo wa kiroho.
The church, we must love to have spiritual revelation. Spiritual revelation.
Mwimbaji anapoimba bila mafunuzi ya Roho Mtakatifu, ataona uimbaji wake ni kitu cha kawaida, hataona anakuja kutembea.
When the singer sings without the spiritual revelation, their singing will just be in vain. They'll just come to sing.
Mkristo anapokuja kanisani bila ufunuo wa Roho Mtakatifu, hataona anakuja kutembea kanisani, hataona anakuja sijue kama ni wapi, kwa sababu hayapata mafunuzi ya Roho Mtakatifu.
When a Christian comes to church without the spiritual revelation, they will see that they're just coming to church. Amen. Because there's a lack of spiritual revelation.
Kama ni kuchelewa, atachelewa tu mzuri sana, kwa sababu hana na ufunuzi.
If it is coming late, they'll come late. For they have no revelation.
Bwana Yesu atusaidie.
The Lord help us.
Haleluya.
Amen.
Lakini ukipata mafunuzi ya Roho Mtakatifu, utatambua hapa ni mahali gani na utakamata hii mahali na valeri.
But if you receive the spiritual revelation, you will know what this place is. And you will take this place with value.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata kwa watumishi wa Mungu, Mungu anapoita watumishi wa Mungu, anapowapaka mafuta, haleluya, bila mafunuzi ya Roho Mtakatifu, waumini watawachukulia ni watu wa kawaida, kwa sababu hawajapata mafunuo.
Even the servant of God, when God calls his servants, he anoints them. Amen. Without spiritual revelation, the people will take them as normal, for they have not been revealed.
Lakini wakipata mafunuo, watajua watumishi wa Mungu ni sauti ya Mungu, maana Roho Mtakatifu anawakilisha watumishi wa Mungu mbingu, na watumishi wa Mungu wanamwakilisha Mungu hapa duniani.
But when there is a spiritual revelation, they will know the servant of God is the voice of God. For the Holy Spirit, he dwells. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya kanisa la Bwana.
Amen.
Bila mafunuzi utamuona mtumishi wa Mungu ni mtu kama wewe.
Without revelation, you will see the servant of God just like you.
Bila mafunuzi utaona mpakaliwa mafuta kama vile ni mtu kawaida kama wewe.
Without revelation, you will see the anointed one of God as a regular person.
Lakini utambue kwamba tunamwakilisha Mungu duniani na yeye anatuwakilisha mbinguni.
But recognize that we represent God here on earth, and he puts us up in heaven.
Mpigie Yesu makofi.
Amen.
Mpigie Yesu makofi. Ndio kwa maana Roho Mtakatifu alifanyika mwili.
Amen. That is what the Holy Spirit was made flesh.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa Bikira Maria ambaye hayajua mwanaume, kwa nguvu ya Roho Mtakatifu akafanyika mwili, tukauona utukufu wa Mungu kupitia yeye Mungu pekee yake aliyejifunua kwetu, kupitia mwana wa Mungu, mwana kondoo wa Mungu achukuaye dhambi ya wanadamu, ambaye ni Yesu Kristo.
To the Virgin Mary, who had no man, by the power of the Holy Spirit, was made flesh. We saw the glory of God through God himself, who revealed himself to us. Through the Son of God, the Son of God, who takes the sins of men, who is Jesus Christ, the one John testified that I am not worthy to even tie the lace of his sandals.
Yule Yohana alimshuhudia aseme, mimi siwezi hata kufungua hata kamba ya viatu vyake. Yeye anabatizaka kwa moto, yeye anaokoaka, yeye anakuwaka na badilishaka.
He baptizes with the fire. He saves. He transforms.
Haleluya kanisa la Bwana.
Hallelujah, Church of God.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Woo! Amen. Haleluya. Haleluya. Pointi yetu ya tatu.
Our third point.
Njia, tutaangalia njia ya kupata mafunuzi
We'll look at the way to receive revelation.
ya kiroho.
Spiritual revelation.
Amen. Ili tutambue ile njia ni njia gani.
That we may know this way.
Haleluya.
Amen.
Maana hakukuwa kosa kama mtu hajafundishwa.
For there's no wrong if you haven't been taught.
Ndio kwa maana Mungu ametusaidia kutupatia karama na vipaji vya kufundisha kanisa.
That's why the Lord helps us to give us the gift of teaching the church.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Tuangalie ni njia sasa, tutaangalia ni njia gani ambayo tutakwenda kupata mafunuzi.
Let us look at the way. What way can we receive this revelation?
Haleluya.
Amen.
Tunakwenda kuona, tutakwenda kupata hapa njia mbalimbali ya kupata mafunuzi ya kiroho.
We'll look at various ways to receive spiritual revelation.
Amen.
Amen.
Tunakwenda kuona njia ya kwanza ni unyenyekevu kwa Mungu.
The first way is humility before God.
Kuwa mnyenyekevu mbele za Mungu.
Be humble before God.
Amen.
Amen.
Ni lazima tuwe na hali ya kunyenyekea
We must have the nature of humility before God
mbele za Mungu na kutaka sana kujifunza kutoka kwa Mungu.
and want to learn from God.
Biblia inasema katika Yakobo 4:6,
The Bible says in James 4:6,
Mungu anawapinga wenye kiburi,
God opposes the proud,
lakini anawapa neema wanyenyekevu.
but he gives grace to the humble.
Amen.
Amen.
Inatupashwa Kuwa wanyenyekevu mbele za Mungu.
We must be humble before God.
Kumsikiliza Mungu na kuwa watulivu kwake.
Listen to God and to be humble before Him.
Kutaka Bwana atuongoze.
To want Him to lead us.
Kutaka Bwana atusaidie.
To want Him to help us.
Kutaka Bwana atuwezeshe.
To want the Lord to strengthen us.
Tunyenyekee mbele za Mungu.
We must be humble before God.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Hii wakati ni wakati mgumu ambao tunaishi.
This time is a difficult time we're living in.
Inaomba Wakristo
Christians
wawe na ile hamu
must have the desire to be humble before God, that He can reveal Himself to them.
ya unyenyekevu kwa Mungu, ili Mungu apate kujifunua kwao. Ni kuwa wanyenyekevu.
You must be humble.
Na ukishanyenyekea, Mungu anakwenda kujifunua.
And after humility, the Lord reveals Himself.
Na hapo moyo wako utakwenda kumpenda sana Mungu kwa sababu ya hali ambayo ulijionesha kwa Mungu, kwa unyenyekevu wako.
And here your heart will love God because of the nature that you had before God, the nature of humility.
Hata kama unaweza kuimba sana, unaweza kuhubiri sana, unaweza kufariji sana, unaweza kufanya huduma yote ya kiroho, usisubutu kutamka kwamba ni kwa nguvu zako.
Despite you singing a lot, preaching, encouraging, doing all the spiritual ministries, don't try to say that it is by your own strength, but be humble always and tell God, amen.
Uwe mnyenyekevu kila wakati na kumwambia Mungu kusema kwamba haleluya, bila wewe singeweza, bila wewe singeweza.
Without you, I wouldn't have done it. Without you, I couldn't have done it.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Baba, sitagusa utukufu wako.
Father, I won't touch your glory.
Ndivyo nafsi ya mtu mnyenyekevu inakuwa mbele za Bwana.
That is the heart of a humble person is before the Lord.
Amena.
Amen.
Amena.
Amen.
Maombi yangu kwa Mungu, moyo wako usiinuke mbele za Mungu.
My prayer, your heart to not be exalted before God.
Hata wakati umefika hapa Marekani, umegusa pesa, moyo wako usiinuke mbele za Mungu.
Even when you come to America, you touch money. May your heart not be exalted before God, but continue to be humble, and the Lord will give you grace.
Uwe tu mnyenyekevu kwa Mungu, na Mungu atakwenda kukupatia neema zaidi. Mpigie Yesu makofi ya shangwe.
Amen.
B, kutafuta maombi ya kina ama kuomba maombi ya kina.
To seek prayers, to pray a meaningful prayers.
Maombi ya kina ni njia muhimu nayo ya kupata mafunuo ya kiroho.
Meaningful prayers is important to receive spiritual revelation.
Maombi ni njia kuu
Prayers is a huge way
ya kuwasiliana na Mungu wetu na kupokea mafunuzi ya kiroho.
to communicate with God and to receive spiritual revelation.
Tunaomba kwa sababu Mungu anasikia maombi.
We pray because the Lord hears prayers.
Tunaomba kwa sababu hatuwezi kitu, Mungu atuwezeshe.
We pray because we're not able, so we pray for strength.
Na tunaomba kwa sababu tupate kujibiwa na kufanyikisha mipango yetu.
And we pray that our plans can be,
Bwana Yesu asifiwe.
amen.
Tupate kufanyikisha mipango yetu.
That we can fulfill our plans.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hiyo ndiyo sababu ya maombi.
This is the great reason of prayer.
Haleluya.
Amen.
Na ingine hii sababu kuu, Mungu apate kujifunua kwako.
And the other reason for God to reveal himself to us.
Mimi nakwambia Mungu akijifunua kwako,
I tell you, when God reveals himself to you, you've already received grace.
tayari umepata neema. Haleluya.
Amen.
Mungu akijifunua kwako, utatembea bila wasiwasi duniani.
When the Lord reveals himself, you will walk without fear on earth.
Mungu akijifunua kwako, utaishi.
When God reveals himself, you will live, amen, as a foreigner on earth, respecting others and loving all and doing good, because the Lord has revealed himself.
Haleluya. Kama mgeni duniani, ukiheshimu watu wote na kuwapenda watu wote na kuwatendea mema, kwa sababu Mungu amejifunua ndani yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Maombi ni njia ya Mungu anajifunuaka.
Prayers is a way that the Lord reveals himself.
Biblia inasema katika kitabu cha Yeremia 33:3, neno la Mungu linasema, niite nami nitakuitikia, nitakuonesha mambo makubwa magumu usiyoyajua.
The Bible says in Jeremiah 33:3, the Bible says, call me and I will answer. I will show you things. I will show you great, great and unsearchable things you do not know.
Amen.
Amen.
Ina maana kwa lugha nyepesi, unapoomba Mungu anasikia maombi na atakwenda
In other words, when you pray, God hears your prayers.
And he will reveal himself.
Atakwenda kujifunua kwako.
He will reveal himself to you.
Amena.
Amen.
Atakwenda kujitambulisha kwako jinsi alivyo, na ili upate kufurahia wokovu wako mpaka Bwana ajifunue katika kumuita kwenye maombi.
He will reveal himself to you the way he is, that you can rejoice over your salvation. The Lord must reveal himself when you call him in prayers.
Ndio kwa maana alimwambia Yeremia, malgré uko katika kifungo Yeremia, call me, niite, nitakwenda kuitikia, nitakuonesha mambo makubwa, yale magumu usiyoyaona, usiyoyajua.
That is why he told Jeremiah, despite you being in captivity, Jeremiah, call me, call to me, and I will answer you, and I will tell you great things, unsearchable things you do not know, things you do not know. When you call to me, I will reveal these things to you, and I will show you
Unaponiita nitakufunulia jinsi nilivyo, na nitakuonesha mambo ambayo watu wengine hawajaona.
unsearchable things others don't know.
Nitakwenda kukuonesha siri za Mungu zinafunuliwa waombaji.
I will reveal them to you. The secrets of God are revealed to those who pray.
Haleluya!
Amen.
Lazima kanisa tupende kuomba Mungu, tupende kuomba Mungu, tupende kumtafuta Mungu ili apate kujifunua kwetu.
The church must love prayers. We must love to pray. We must love to seek God that he may reveal himself to us.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Watu wanayoomba Mungu wanajua hata kitu something happen tomorrow, Mungu atakuonesha.
People who pray to God know that when something will happen tomorrow, the Lord will reveal it to you.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anaweza kukuonesha hata kwenye ndoto, hata kwenye sauti, hata kwenye maono.
They might even show you in a dream, through a voice, through prayers or vision.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Kwa sababu uliomba, kwa sababu ulimwita, yeye ni mwaminifu.
Amen. Because you prayed, because you called upon him, he is faithful.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Ooh, thank you Jesus. Haleluya, haleluya. Mfano huyu wa maombi ya kina
This example of deep prayers,
taiona katika kitabu cha Marko 9:5-7.
we see this in Mark.
Hii ni wakati Yesu alipoenda kwenye mlima wakiwa na wanafunzi wake, na huyu mwanaume Peter alikuwa pale.
This is the time Jesus went to the mountain with his disciples, and Peter was there.
Mimi napendaka huyu mtu huyu Peter sana, maana Peter alikuwa visionnaire, alikuwa mtu kabisa utamuona kama iko na kiherehere, lakini alikuwa mwanaume wa nguvu sana.
I love this man, Peter. For Peter was a vision. Peter, you will see him, but he was a strong man.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Walipokuwa wakiomba, Yesu akasogea mbele kidogo, akaanza kuomba, akaanza kuomba.
When they were praying, Jesus drew near, and he began to pray. He began to pray.
Na wakati aliomba, sura yake ikaanza kubadilika.
When he was praying, his face was transfigured.
Utukufu wa Mungu kaenda ukazunguka mahali pale.
The glory of God surrounded the place.
Huyu Peter huyu akafunguliwa macho, akapata revelation.
Peter, his eyes were open, received the revelation.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akapata ufunuo wa kiroho.
And he received the spiritual revelation.
Huyu ufunuo wa kiroho jamani, haukuwaka ufunuo wa watu wote, ni ufunuo wa kipekee, ni mtu peke yake.
The spiritual revelation is not a revelation for all, but it's an individual revelation that one person receives.
Ukristo
Christianity
Ukristo sio wa kikundi.
is not for the community, but Christianity is not just for the family, but it's an individual thing.
Ukristo sio wa kifamilia. Ukristo ni mtu peke yake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mtu peke yake kupata revelation ndio utamtambua huyu Mungu ni Mungu wa aina gani.
It's an individual person who receives salvation. That's when you'll recognize what kind of God this is.
Haleluya, kanisa la Bwana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Huyu Petro alipata ufunuzi peke yake.
Peter received the revelation.
Kumbuka kulikuwa mitume wengine, lakini yeye alipata ufunuzi peke yake.
No, there were other disciples, but he received the revelation.
Na wakati alipopata mafunuzi, akamwambia Yesu Kristo, sasa inakuwa wakati wa kujenga vibanda vitatu hapa.
And when he received revelation, he told Jesus, it is time to build three things.
Cha moja cha kwako, cha Musa na cha Elia, kwa sababu alipata mafunuzi.
First one for you, another for Moses and Elijah, because he had a revelation.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lazima tutake sana kufunuliwa, kuomba Mungu kwa kina, ili Mungu aende kujifunua kwetu.
We must want to be God to reveal himself. Pray that God can reveal himself.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Ni ndio unaweza kupata mafunuzi kupitia mtu mwingine, lakini ninakwambia ufunuzi wa kiroho zaidi unalenga nafsi ya mtu peke yake, unalenga maisha ya mtu peke yake, unalenga tabia ya mtu peke yake.
Truly, you can receive a revelation through someone else. But spiritual revelation deals with the individual spirit, with an individual's life, with an individual's life, that it can be changed.
Ipate kubadilishwa, lazima upate mafunuo ya kiroho.
You must receive spiritual revelation.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hata nikueleweshe kidogo.
Amen. Let me tell you,
Kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwana wake wa pekee, ili kila amwaminie.
for God so loved the world, he gave his one and only beloved Son, that whoever believes,
Listen to me. Ili kila amwaminie.
that whoever believes, amen.
Haleluya. Mungu Alijifunua kwa mwanadamu.
God revealed himself to man.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah, kanisa la Bwana.
Amen.
Akamtuma Yesu Kristo.
He sent Jesus.
Yesu Kristo ni Mungu mzima.
Jesus is God himself.
Emmanuel, Mungu pamoja nasi.
Emmanuel, God with us.
Hallelujah.
Amen.
Sasa hapo anafanya choice.
And here you have a choice.
Anapatia watu choice.
He gives people a choice.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa yeyote amwaminie.
For whoever believes.
Hallelujah.
Amen.
Hiyo ni choice ya mtu peke kumwamini.
This is a choice that you have to believe.
Asipotee bali awe na uzima wa milele.
For you not perish, but have eternal life.
Kuna watu wengine aseme mimi sitaenda kanisani.
There are others who say, I won't go to church.
Mke wangu
My wife
iko naenda kanisani.
is going to church.
Eske mke wako anakuendea wewe?
Is your wife going for you?
Mwingine anasema mimi sitaenda kanisani.
Someone says, I won't go to church.
Baba yangu iko naenda.
My father is going.
Mimi sitaokoka kwa sababu baba yangu anaokoka.
I won't be saved because my father is saved.
Mume wangu anaokoka.
My husband is saved.
Hiyo sio ya kwako hiyo.
That is not for you.
Anasema aminie.
It says whoever believes, everyone will carry their own cross.
Kila mtu atachukua mzigo wake peke wake. Hallelujah.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hallelujah. Mbinguni sio lele mama mpendwa, nakwambia.
Amen.
Kila mtu atachukua mzigo yake peke yake.
Everyone will carry their own cross.
Hallelujah.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Kila mtu atachukua mzigo wake peke yake.
Everyone will carry their own cross.
Mpaka upate ufunuo wa kiroho.
You must receive spiritual revelation.
Ufunuo wa kiroho sio kuhubiri sana kama Mama Riziki anahubiri.
Spiritual revelation is not just preaching a lot like Mama Riziki.
Ufunuo wa kiroho ni nafsi yako to be connected with God.
Spiritual revelation. It is your soul to be connected with God.
Hallelujah. Ni mpaka Yesu Kristo azaliwe ndani yako akufanye upya kuwa new creation.
It is when Jesus is born in you and make you a new creation.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hapo unapata ufunuo wa kiroho.
There you receive spiritual revelation.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Unajua kaili nasema katika kitabu cha Mathayo,
You know what it says in the book of Matthew?
haina wote wanaoniita Bwana Bwana watakaoona ufalme wa mbingu.
Not all who call me Lord, Lord will see the kingdom of heaven.
Wachungaji watakuja,
The preachers will come.
walimu watakuja, waimbaji watakuja.
The teachers will come. The singers will come.
Nilitoa mapepo kwa jina lako.
I rebuked demons in your name.
Lakini Yesu anasema ondoka, sikujue.
Jesus says, depart from me, I do not know you.
Ujiulize ile kitu.
Ask yourself.
Amen.
Amen.
Mpaka upate mafunuzi ya kiroho.
You must receive spiritual revelation.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hallelujah. Pokea hiyo kwa jina la Yesu.
Receive it in Jesus' name.
Pokea kwa jina la Yesu basi.
Receive it in Jesus' name.
Natamka Mungu akufunulie kwa jina la Yesu.
May God reveal it to you in Jesus' name.
Upate ufunuzi wa kiroho kwa jina la Yesu.
Receive spiritual revelation in Jesus' name.
Kwa jina la Yesu pokea hiyo ufunuo kwa jina la Yesu.
Receive spiritual revelation in Jesus' name.
Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Asifiwe tena Yesu.
Praise the Lord.
Inasema tena si kusoma neno la Mungu kwa makini na kulitafakari.
I say, read the word of God and meditate on it.
Amen. Huwezi kupata mafunuo tu unakamata tu Biblia tu.
You can't receive revelation if you just take the Bible.
Unaenda enda tu sana kurupuka.
You turn to a page.
Unaweza kupata mafunuo kama unasoma neno la Mungu kwa makini.
You can receive revelation when you read the word attentively, and if it is listening, listen to it.
Kama ni kulisikia, lisikie kwa makini. Na ndio kwa maana tuko naenda live.
That's why we go live.
Amen. Kama ukusikia vizuri, rudia tena.
If you didn't listen it where, go back.
Usikilize neno kwa makini.
Listen to the word of God carefully.
Na unaposikiliza kwa makini, utakwenda kupata mafunuzi.
When you listen to it carefully, you will receive revelation.
Na yale mafunuzi ambayo utapata ndiyo itabeba maisha yako na kukusaidia, na ndio neema ya Mungu inajifunua kwako.
And that revelation is what will carry your life. And that is the grace of God revealed to you.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sijui kama naongea na mtu hapa.
Am I speaking to someone here?
Hallelujah.
Amen.
Amena.
Amen.
Biblia inasema katika kitabu cha Zaburi 11:19, 119:18, nasema fumbua macho yangu nione maajabu na sheria zako.
The Bible says in the book of Psalms,
Hallelujah.
Amen.
Amen. Tunapaswa Wakristo wa kuomba, kulipenda neno la Mungu, kulisoma na kulitafakari kwa makini, ili tupate mafunuzi ya kiroho
Christians of Kuomba, we must love the word of God. Read it and meditate on it. Amen. That we can receive spiritual revelation
na Mungu apate kujifunua zaidi ndani yetu.
and God to reveal himself more in us.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
D.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Kusikiliza Roho Mtakatifu.
To hear The Holy Spirit.
Kumsikiliza Roho Mtakatifu.
To listen to the Holy Spirit.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yohana 16:13.
John 16:33.
13. Biblia inasema,
13.
inatufundisha kwamba Roho Mtakatifu ndiye anayetuongoza katika ukweli wote.
It teaches us that the Holy Spirit is the one who leads us in all truth.
Haleluya. Bila Roho Mtakatifu, bila maongozi ya Roho Mtakatifu, bila kumtaka Roho Mtakatifu atufundishe, atusaidie, hatuwezi kupata mafunuzi ya Roho Mtakatifu.
Without the guidance of the Holy Spirit, without wanting the Holy Spirit to teach us and help us, we cannot receive spiritual revelation.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Na hatuwezi kumfanana Kristo bila kuongozwa na Roho Mtakatifu.
And we can't be like Jesus without being led by the Holy Spirit.
Lazima Wakristo tuendelee kuomba Roho Mtakatifu aendelee kujifunua kwetu.
Christians must continue to pray for the Holy Spirit to reveal himself to us, to listen to what the Holy Spirit says.
Tumsikilize Roho wa Bwana anasema nini. Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Kumsikiliza Roho Mtakatifu ni kufanya mapenzi ya Mungu.
Listen to the Holy Spirit. That is to do the will of God.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Biblia inasema kwamba
The Bible says,
tunaposikiliza Roho Mtakatifu tuna nafasi ya kupokea
when we hear the Holy Spirit, we have a huge place to receive spiritual revelation.
ufunuo wa kiroho. Pia inatuimarisha, inatuhimiza kuishi maisha matakatifu.
And it encourages us to live a holy life.
Amena.
Amen.
Ndio kwa maana Biblia inasema Petro wa kwanza 1:15,
That's why 1 Peter
iweni watakatifu kama vile yeye alivyo mtakatifu.
1:15 says, be holy as he is holy.
Mpaka tumsikilize Roho Mtakatifu ndio tutakuwa watakatifu.
Must listen to the Holy Spirit so we can be holy.
Roho Mtakatifu atatusaidia na kutupeleka kwenye toba na kutupeleka kutufundisha.
The Holy Spirit will help us and lead us to repentance and teach us.
Bwana Yesu asifiwe. Bila Roho Mtakatifu mpendwa, we are nothing.
Amen. Without the Holy Spirit, beloved, we are nothing.
Amena.
Amen.
Mpaka Roho wa Bwana umsikilize.
You must listen to the Holy Spirit.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe tena. Mpigie Yesu makofi ya shangwe. Haleluya. Haleluya. Cha kuzingatia. Cha kuzingatia. Tutakwenda kuona
See
3 keys elements to consider. Cha kuzingatia.
the three key elements to consider.
Amen.
Amen.
Ya kwanza ya kuzingatia ni imani yako ndani ya Yesu Kristo.
The first key element is your faith in Jesus Christ.
Haleluya.
Amen.
Amen. Usimwangushe Yesu.
Do not drop Jesus.
Kazi alifanya ni kubwa
The work he did is great for you.
kwa ajili yako. Bakia na Mungu, mwamini
Remain with God, believe in him in all things.
katika mambo yote. Yeye ni yote juu ya yote.
He is all in all.
Haleluya, kanisa la Bwana.
Amen.
Ya pili ya kuzingatia
Second thing to consider
ni kuishi katika tumaini.
is to live in hope.
Hope.
Amen.
Tumaini.
To live in hope.
Tumaini.
Amen.
Hata kama hujapata leo, tumainia Mungu atatenda tu.
Even if you have not received today, believe that God will do it tomorrow.
Hata kama Mungu hayakujibu shida yako, tumainia kwamba Mungu atafanya.
Despite the Lord answering, not answering you, believe that God will do it.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Usikate tamaa katika mambo yote.
Do not give up in all things.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ya kuzingatia ya tatu ni kuishi katika uvumilivu.
The third thing to follow is to live in endurance.
Uvumilivu ni subira, na uvumilivu ndio unaletaka ushindi.
Endurance is patience. And patience is what brings victory.
Hata kama mambo haiendeki, wewe simama katika uvumilivu na Mungu atakwenda kukusaidia.
Even when things don't go well, stand with endurance, and God will help you.
Hata kama mambo haiendeki, ndoa inakuyumbisha hivi na hivi, angalia uvumilivu.
Even when things don't go well, marriage, be patient and endure.
Uvumilivu ni tunda la Roho, itakwenda kukusaidia.
Endurance is a fruit of the Spirit. It will help you.
Amena.
Amen.
Amena kanisa la Bwana.
Amen.
Amena kanisa la Bwana.
Amen.
Wakristo wa kuomba, tunaomba kuzingatia hivi vitu
Christians of Kuomba, we're asked to consider these things that the Lord may reveal himself to us.
ili Mungu apate kujifunua katikati yetu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana Mungu akawie wala achelewe.
For God does not delay.
Yeye ni mwaminifu.
He is faithful.
Anatenda kwa wakati wake.
He does at his time.
Tuchukue uvumilivu sana.
Let us endure and be patient.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen. Praise the Lord.
Ufunuo wa kiroho.
Spiritual revelation.
Hallelujah.
Amen.
Ni muhimu sana kwa Wakristo wapate kupata mafunuzi.
It's important to Christians to receive revelation.
Maana bila ufunuzi hawezi kumpenda Mungu.
For without revelation, you cannot love God.
Hawezi kumwamini.
You cannot believe in him.
Hawezi kabisa.
You cannot.
Kwa sababu hujapata mafunuzi.
For there is no revelation.
Na hizi ni njia zote nakwambia ya wewe kupata mafunuzi.
And this is the way. For these are all ways to receive revelation.
Hata kuja kanisani unakuja kupata mafunuzi.
Even coming to church, you come to receive a revelation.
Maana hii unalipata leo, mwenzako atalipata.
For what you hear today, your neighbor might not hear it.
Hata kama atalipata kumtandao, litakuwa tofauti na wewe unalisikia hapa.
Even if they follow it through online, it will be different from the one who hears it in person.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hebu jipigie makofi kwanza.
So clap for yourself.
Maana Wakristo wengi wanajidanganya.
For many Christians deceive themselves, saying, I won't go to church.
Wanasema mimi sitaenda kanisani. Ninakwenda kuangalia kanisa ku TV.
I'll just follow the TV.
Sasa wale ambao wanaangalia ku TV, si walienda kanisani?
But those who are watching on TV, they went to church.
Bwana Yesu atusaidie.
The Lord help us.
Si walienda kanisani wakaenda kumwabudu Mungu.
They went to church to worship God.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Mungu wetu hakuwa na upendeleo.
Our God does not discriminate.
Jipigie tena makofi wewe kwa utukufu wa jina la Yesu.
Clap for yourself for the glory of God.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Maana tuko kwenye masomo.
For we are in the teaching.
Duniani tuko kwenye masomo.
On this earth we are being taught.
Mpaka tupende kufundishwa tu.
We must love to be taught.
Ndio tutakwenda kukua na kupata mafundisho.
That's when we'll grow and mature.
Leo ni siku tuna meza ya Bwana.
We have Holy Communion today.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Bila mafunuzi hawezi kutambua kama hicho ni kitu gani hapo.
Without revelation, you cannot recognize what this is.
Tunahitaji kupata mafunuzi.
We must receive revelation.
Ufunuzi wa Roho Mtakatifu.
Spiritual revelation.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Mafunuzi katika Roho Mtakatifu
Spiritual revelation
inatusaidia kutambua hiyo meza ya Bwana iko mahali pale.
helps us know the table of the Lord, the table that is there.
Ni kumbukumbu ya sadaka ya Kristo ambaye alijitoa dhabihu kwa ajili yako.
It is a remembrance, a reminder of the offering of Jesus, who gave himself for you.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amena.
Amen.
Amena.
Amen.
Inatupa ukumbusho
It gives us a reminder to know Jesus Christ gave himself as an offering for you.
wa kujua kwamba Kristo Yesu alijitoa sadaka kwako. Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Hiyo ndio ufunuo.
This is revelation.
Hallelujah.
Amen.
Ukitambua hiyo, utakuja mbele za Bwana na kufanya ushirika na Yesu Kristo katika siku ya leo.
When you know this, you will come before the Lord and make fellowship with him today.
Pokea kwa jina la Yesu.
Receive it in Jesus' name.
Pokea kwa jina la Yesu.
Receive it in Jesus' name.
Pokea ukumbusho huo kwa jina la Yesu Kristo.
Receive this in Jesus' name. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Biblia yangu inasema kwamba haleluya.
My Bible says, Amen.
Na hapo anza kuandaa sasa moyo wako, kwa sababu tunaanza kwenda kutumia meza ya Bwana na watumishi wa Mungu wataenda kujiandaa.
Here begin to prepare your heart. We're about to start the Holy Communion. And the servants of God will prepare themselves.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana tuna connect neno hili na ufunuzi katika meza ya Bwana.
For we connect this word to the revelation of the Holy Communion.
Ufunuo katika kiroho umetupatia nguvu ya kutambua hiyo sio mkate tena, ni meza ya Bwana imeandaliwa na Kristo mwenyewe, ni mwili wa Kristo.
Revelation, spiritual revelation. It gives us the strength to know that this is not just bread. It is the table of the Lord, prepared by Christ Jesus. It is the body of Christ.
Tunakumbuka kufa na kwa Yesu na kufufuka kwake.
We remember the death and resurrection of Jesus.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Maandiko yanasema kwamba katika Luka 22:19 maandiko yanasema kwamba huu ni mwili wangu uliotolewa kwa ajili yenu, fanyeni hivi kwa kunikumbuka, ama fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu.
Scriptures say in Luke 22:18, the Bible says, this is my body given for you. Do this in remembrance of me. Do this in remembrance of me.
Meza ya Bwana inatukumbusha mateso, haleluya, na kifo na ufufuko wa Yesu Kristo.
The table of the Lord reminds us of the suffering. Amen. And the death and resurrection of Jesus Christ.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukumbusho yake ya pili, haleluya, inatupa ushirika na Kristo.
The second remembrance. Amen. It gives us fellowship with Christ.
Tunapotumia meza ya Bwana tunakwenda kuungana na Kristo.
When we take the Holy Communion,
Kwenda kuungana na Kristo.
Fellowship. We are in fellowship with Christ.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana tunatumia mwili wa Kristo na damu ya Yesu Kristo, Roho Mtakatifu ambaye ndiyo kiongozi, ambaye ndiyo mwalimu, ambaye ndiyo msaada wetu, iko mahali hapa kwa kubadilisha hii mkate na divai kuwa mwili wa Yesu Kristo na damu yake iliyomwangika pale Golgotha.
For we take the body of Christ and the blood of Jesus, the Holy Spirit, who is our leader, who is our teacher, who is our help, is here to change this bread and wine to be the body of Jesus and the blood that was poured on the cross.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Naiona Getsemane alivyoteswa Yesu, alivyosulubiwa Yesu.
I see Gethsemane, how Jesus suffered, how Jesus was crucified.
Lazima upate mafunuo katika meza ya Bwana, maana Yesu alibambwa msalabani, aliteswa kwa ajili yako na akafufuka kwa ajili yako katika jina la Yesu.
You must receive a revelation through the Holy Communion. For Jesus was taken on the cross. He suffered for you, and he resurrected for you. In Jesus' name.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Riparakasheteremosheta. Haleluya. Huyu Mungu ni mwaminifu sana.
Our God is faithful.
Huyu Mungu ni mwaminifu sana.
Our God is faithful.
Lazima upate mafunuo.
You must receive revelation.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Inasema inatufanya tuungane na Kristo.
It says, it unites us with God.
Ujiulize, ni mkate tunauona na ni juisi ya mizabibu tunaona, lakini inakuwaje mwili wa Yesu Kristo?
Ask yourself, it's bread we see, and it is wine we see. But how does it become the body of Christ?
Ndio kitu naweza kujiuliza.
That's a question you ask.
Ni kwa nguvu ya Roho Mtakatifu.
It is by the power of the Holy Spirit.
Mpaka upate mafunuo ya Roho Mtakatifu ndio utatambua hii kitu sio kitu cha kawaida.
You must receive spiritual revelation so you can recognize that this is not a normal thing.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini bila mafunuo utakuja tu
But without revelation, you will just come.
natumia na mimi tu banione nilitumia.
You take it just so you can be seen.
Biblia inasema
Bible says, the one who
anayetumia huyu mwili wa Yesu na mkate huyu meza ya Bwana
takes the body and blood of Jesus Christ, the Holy Communion in an unworthy way,
jinsi isivyostahili, anajibebea hukumu peke yake. Lazima uwe na mafunuo ya kutambua huu ni mwili wa Yesu Kristo
you must have revelation to know that this is the body and blood of Jesus Christ.
na damu ya Yesu Kristo. Unaungana pamoja na Kristo sasa kwa kutumia mwili.
You are in fellowship with Christ Jesus.
Haleluya. Na damu ya Yesu Kristo.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema katika Wakorintho wa kwanza 1:16,
In 1 Corinthians 1:16,
kombe hiki cha baraka
this cup of blessing.
tunalo bariki. Amen.
Amen.
Si ushirika wa damu ya Kristo na mkate tunaomega si ushirika wa mwili wa Kristo? Kupitia meza ya Bwana tuna ushirika wa mwili na damu ya Yesu Kristo, tukipokea baraka na neema zake Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ya tatu yake inatufanya ni umoja
It makes us, unites us,
wa waumini. Umoja wetu.
and brings unity, our unity as the body of Christ.
Umoja wetu kama mwili wa Yesu Kristo. Huyu ni mkono, huyu ni mguu, huyu ni licho.
One is the hand, the leg, the eyes.
Sote tuungane pamoja. Haleluya.
Amen.
Tuungane pamoja.
Amen.
Huyu alikuya kama ni nani?
One comes from one tribe,
Kama alikuwa ni kabila gani? Kama alikuwa ni nani wa nani? Lakini kupitia kuungana katika meza ya Bwana tunafanyika wana wa Mungu sote.
but through the fellowship of Jesus Christ, we are made children of God.
Tunafanya ushirika sisi kwa sisi.
We do fellowship.
Tulizaliwa sote katika msalaba wa Yesu.
We were all born on the cross of Jesus.
Tulizaliwa sote katika ufunuo wa Yesu Kristo alipokuja hapa duniani kwa kutuokoa.
We were all birthed on the cross of Jesus when he came here on earth to save us.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Naongea na mtu hapa.
Am I speaking to somebody?
Inua mkono wako kama unasikia mafundisho hii.
Lift up your hand if you're listening.
Haleluya. Maana ni mafundisho sio mahubiri.
For these are teachings.
Na ukiwa na swali naomba niulize kisha ibada.
If you have a question, you can ask me after service.
Nitakusaidia vizuri sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lazima Wakristo tupende mafundisho ili tukomae kiroho.
Christians must love teachings that we can mature spiritually.
Amen.
Amen.
Wachungaji wengi nyumbani ambao tulilelewa mimi na wewe hawakuwa wanafundisha kanisa, Walikuwa tu wanasema mahubiri, ndio mahubiri iko mzuri, uko na hubiri huko nje.
Many preachers at home that raised us, We preach.
Lakini ndani ya kanisa tunakuja kufundishwa.
Preachings are good aside. But in the church we come to teach.
Ndio maana tunaitwa wanafunzi wa Yesu Kristo.
We are called disciples of Christ.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunakuja kufundishwa.
We come to be taught.
Mkristo anayefundishwa anakuwaka kiroho, anajua mambo ya mbinguni kwa sababu anataka kufundishwa.
A Christian who is taught is spiritual. They know the things of heaven. For they want to be taught.
Na wewe uko miongoni ya wale watu.
And you are among those people.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Tunafanya ushirika wetu, mimi na wewe.
We do fellowship. You and I.
Tunaitwa wafrere, wasere, wasista, wa brothers, wa baba na wa mama.
We are called friends and sisters, brothers and sisters.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu tuko wana wa Mungu.
Because we are children of God.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Aseme tunaheshimiana.
Saying we respect each other.
Mkubwa anaona mdogo kama mwenzake, na mdogo anaona mkubwa kama mwenzake.
The elder sees the young as a friend, and the young sees the elder as a friend.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ambia jirani yako, usinipite bila jambo.
Tell your neighbor, don't pass me without greeting me.
Mie ni dada yako, mie ni kaka yako.
I am your sister.
Ambia jirani yako mahali ulipo.
I am your brother. Tell your neighbor.
Mwambie, mwambie usinipite tu, usinibeule.
Amen.
Usinipite tu hivyo hivyo.
Don't just pass me.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Dafa ila shimama. Shimama kwanza. Sogea hapa mbele.
Come forward.
Sogea hapa mbele.
Amen.
Haleluya. Sogea huku nyuma huku. Sogea hapa. Acha nikuoneshe mfano.
Amen. Let me give you this example.
Wakristo wasiojua ushirika wa kimungu, jinsi wanakuwaka.
Christians who don't know spiritual fellowship, how they are.
Uwe nakuya kule na mimi nipite tupishane na wewe.
This one comes
Tunatoka mkanisa, wewe upite huko.
from church, just pass.
Anabaki anajiuliza, nilimfanya nini?
She stay asking, what did I do to them?
Tena namwangalia. Bwana aturumie sana.
God have mercy.
Hallelujah.
Amen.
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 Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hapa tunakuwa kufurahi jamani.
Here we come to rejoice.
Hata kama vitu vinatuchanganya nyumbani, tunapofika hapa, mimi ni dada yako.
Even when things trouble us at home, when we come here, I am your sister.
Mimi ni mama yako.
I am your mother.
Mimi ni baba yako.
I am your father.
Amina. Mimi ni kaka yako.
Amen. I am your brother.
Nisalimie tu.
Just greet me.
Hatukulala nyumba moja.
We didn't sleep at the same house, not on the same bed.
Hatukulala kitanda moja. Sasa ukinibeula, sasa unanibeula nilikufanya nini?
So if you're angry at me, what did I do to you?
Jamani, tupate mafunuzo ya meza ya Bwana.
Beloved. Amen.
Hallelujah.
Amen.
Tushirikiane kwa pamoja.
Let's have fellowship together.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tushirikiane. Wana wangu tushirikiane. I love you so much.
Beloved, let's do fellowship together.
Tushirikiane.
Let's do fellowship together.
Na wengine hata ku group ya kanisa.
And others even in the church group.
Tukituma sauti, ni mama mchungaji alituma.
When we send a voice, they're like, oh, it's the pastor says.
Ni Papa Solomon anatuma.
Pastor Solomon said, I won't respond.
Sitajibia. Hatajibia, atakujibia.
They won't even respond.
Jamani tushirikiane.
Beloved, let's have fellowship.
Tushirikiane. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tumepata kushirikiana. Amen.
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 Nilipenda sana siku ambayo baba yetu Justin alipata kilio.
When our friend Pastor Justin, we showed your love.
Tuliona upendo wenu. Mungu awabariki wote, mubarikiwe jamani.
May God bless you all.
Hivyo ndio wana wa Mungu walivyo.
That is how children of God are.
Tunashirikiana, tunalia na watoto na ndugu zetu, tunafarijiana sisi kwa sisi.
We have fellowship. We mourn with our friends. We encourage each other.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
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 Haleluya. Umoja wa waamini, na tena imetupatia fursa ya kujitakasa.
And it gives us the force to sanctify ourselves.
Ufunuo katika meza ya Bwana.
Revelation in the Holy Communion gives us the drive to draw near God, to examine ourselves.
Imetupatia fursa ya kumsogelea Mungu, ya kujioji. Baba nisamehe, nilikutenda hiki.
Father, forgive me. I did this.
Imetupatia fursa ya kujitakasa.
It gives us the force to sanctify ourselves.
Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana Paulo anasema, msikule gisi navyo kawaida tu, lakini mkijioji ndani ya mioyo yenu na mnakuja kutumia.
That's why Paul said, don't just eat regularly, but examine your heart and come and take.
Imetupa fursa ya kuomba msamaha.
It allows us to seek repentance, to sanctify ourselves before God,
Imetupa fursa ya kujitakasa kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na kumsogelea Mungu mwenyewe.
and to draw near God.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Imetupatia mioyo ya toba.
Gives us a heart of repentance.
Utalipata hilo katika Wakorintho wa kwanza 11 28.
You'll find this in Corinthians, 1 Corinthians 11.
Amena. Aseme lakini mtu ajichunguze mwenyewe na hivyo ale huyu meza ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo ya tano yake na njoo yetu ya mwisho, imetupa, haleluya, imetupa kusubiri ahadi ya kurudi kwa Yesu mara mbili, kuchukua kanisa lake.
The fifth, which is our last point, it allows us to wait for the promise of God to take the church.
Amen. Imetupa, amena, imetupa ile nguvu ya kutambua kuna ahadi nyingine
It gives us the strength to know that there is a promise that Jesus will come to take us and we will live everlasting with him.
ya Yesu kuja kutunyakua, tutaishi milele na Baba. Amen. Imetupatia ile nguvu ya kujua kwamba tuko wasafiri kama vile dada aliimba.
It tells us that we are passengers, as the singer sang.
Amen.
Amen.
Tunaenda mbinguni.
Headed to heaven.
Imetupa ahadi.
Gives us a promise.
Hiyo ahadi ya kurudi kwa Yesu.
A promise of the second coming of Jesus.
Ni ahadi ya kurudi kwa Yesu.
A promise of the second coming of Jesus.
Aseme gisi nilikuja nikakufa na nikafufuka na nikapaa mbinguni, ndivyo tena nitarudia kuja kunyakua kanisa.
Saying how I came and died and resurrected and ascended to heaven. It's the same way I will return to take my church.
Napenda hiyo siku tuwe pamoja katika harusi ya mwanakondoo.
I love that day. I would love for us to be together in the house.
Napenda hiyo siku kanisa la kuomba nipeleke ripoti yenye kuwa sahihi, maana hiyo siku wachungaji wakamilifu tutavikwa taji la utukufu.
I would love for that day the church of Kuomba, for me to take a good report. For that day the preachers will be crowned.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Taji la utukufu.
A crown of glory.
Napenda siku ile tusherekee katika harusi ya mwanakondoo, tukikula hii meza hii katika harusi ya mwanakondoo.
I want that day for us to engage in the, as we take the Holy Communion at the wedding.
Maana Yesu alisema kwamba hamutaila tena nami mpaka pale nitakuja kunyakua kanisa.
For Jesus said, you will no longer just eat with me until when I come to take the church.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Laiti Mungu angekupa mafunuzi jamani, ya kutambua umuhimu wa mafunuzi ya Roho Mtakatifu ya kiroho katika meza ya Bwana.
If God gave you a revelation to know the importance of the spiritual revelation. Amen.
Ndugu mpendwa, Mungu anatupenda.
Beloved, God loves us.
Tuishi maisha matakatifu, maana tutampendeza Mungu bila kuishi maisha matakatifu.
Live a holy life, for it pleases God. We won't please God without living a holy life.
Tuishi maisha ya kumpendeza Mungu, maana sisi ni wapitaji na wasafiri duniani.
Live a holy life, for we are passengers on earth.
Kuna siku ambao Yesu atakuja kunyakua kanisa.
There is a time Jesus will come to take his church.
Biblia inasema kwamba kuna wamoja watakuwa wako wanatwanga miogo, mmoja atanyakuliwa, mwingine atabakia.
The Bible says there are those who will be doing something. One will be taken, the other will be left.
Kuna wengine watakuwa mashambani, mmoja ataenda, mwingine atabakia.
Others will be at the field. One will be taken, the other will stay.
Mke na mume watakuwa wanalala kitanda moja, mke atachukuliwa ama baba, mwingine anabakia.
Husband and wife will be sleeping on the same bed. The wife, one will be taken, the other will be left.
Ndugu mpendwa, Yesu anabisha mlangoni.
Beloved, Jesus knocks at the door.
Laiti tupate mafunuzi.
Let us receive revelation.
Tuombe Mungu sana atupe mafunuzi ya Roho Mtakatifu ili tuishi maisha matakatifu.
Pray to God to give you spiritual revelation that we may live a holy life.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Maandiko yanasema ya mwisho, Wakorinto wa kwanza 11:26, kwa maana kila
Scripture says, lastly, 1 Corinthians 11:26, for everything,
mtakapokula mkate huu na kunywa kikombe hiki, mnatangaza kifo cha Bwana mpaka atakapokuja kuchukua kanisa.
for every time you take this bread and cup, you proclaim the death of Christ until he comes to take his church.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndugu mpendwa, ufunuo wa kiroho unatuwezesha kuishi maisha yanayompendeza Mungu,
Beloved, spiritual revelation enables us to live a life that is pleasing to God,
kutafuta mapenzi ya Mungu na kufuata Kristo kwa karibu zaidi.
to seek the will of God and follow him closely.
Tunaomba Roho Mtakatifu atufunulie ukweli wake na kutusaidia kumjua Mungu zaidi kupitia neno lake na ibada hii ya meza ya Bwana.
We pray the Holy Spirit to reveal to him his truth and help us know him more through his word and the ceremony of the Holy Communion.
Amen. Mungu hatusaidie.
The Lord help us.
Tutakwenda kusimama sasa, tutakwenda kuomba Mungu Roho Mtakatifu atusaidie ili tutumie hii meza ya Bwana kwa mafunuzi zaidi.
We'll stand and we'll pray to God, the Holy Spirit, to help us. Take the Holy Communion with the spiritual revelation.
Tukitumia meza ya Bwana katika mafunuzi ya Roho Mtakatifu,
When we take it through revelation,
tutakwenda kupata faida zaidi.
we'll be benefited greatly.
Maana kuna faida ya meza ya Bwana.
For the benefits of the Holy Communion, there is healing, protection.
Kuna uponyaji, ulinzi. Haleluya.
Amen.
Kuna ulinzi wa kifamilia.
There is protection for the family, healing for sickness.
Kuna uponyaji wa magonjwa hata sugu. Kama unakuja na ufunuzi wa kiroho, nitaomba watumishi wa Mungu, simama mahali ulipokuja huko.
If you come with revelation, I'll ask the servant of God, stand and come forth.
Bwana Yesu
Amen.
Karibu sana huko.
Welcome.
Hallelujah. Praise and worship.
Welcome.
You are very welcome. Na watu wengine tutaendelea kuomba Mungu.
And others will pray to God.
Inua mikono yako tuombe.
Lift up your hands.
Wakati tu katika mchakato huu, inua mkono wako tuombe.
Let's pray. As we pray, lift up your hands.
Tumwazimishe Roho Mtakatifu ili tupate mafunuzi kwa kutumia meza ya Bwana.
Let's welcome the Holy Spirit that we receive revelation. Take the Holy Communion.
Mafunuzi ya toba, mafunuzi ya ushirika, mafunuzi ya kuendelea mbele.
Amen. Amen.
Baba Mungu muumba wa mbingu na nchi, ninakushukuru tena kwa neno lako la uzima. Hewe Mungu usiyebadilika na usiyeshindwa, wako wana wako unasimama mbele zako, Baba yangu na Mwokozi wa ulimwengu. Wewe Mungu mzima ulifanyika mwili, tukauona utukufu wa Mungu kupitia we Yesu Kristo. Wewe ni Mungu mzima ambayo Emmanuel uko pamoja nasi na uko mahali hapa Yesu, ukaendelea tena kujifunua katikati ya watoto wako. Jifunue kwenye madhabahu hii Bwana, jifunue katika kipindi hiki cha meza ya Bwana, kwa kila yeyote atakayesimama na kutumia meza, Mungu apate ushirika na wewe. Mungu afanye mapenzi yako, kwa sababu wewe Mungu unataka ushirika. He Mungu usiyebadilika, ninatangaza neema yako, neema yako ya ufunuo wa kiroho kutembea mahali hapa, maana watoto wako bila ufunuo hawawezi kuendelea mbele, hawawezi kusimama. Katika jina la Yesu Kristo tunakwenda kupinga shetani na mambo yake yote, tunakwenda kuvunja roho ya upofu.